Au hujaona pale ulinitumia message? Au mimi nimesoma vibaya?
Humu tu. Humu tu.
Umo wapi?
Humu tu.
Wapi?
Humu tu.
Eh?
Bwana, mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ndugu yangu Kisugu hapa ametoa maelezo marefu juu ya salamu, na lazima tuwaambie watu hakuna jambo kubwa kama la kumshukuru Mwenyezi Mungu mara tu anapokupa uzima, afya na nguvu za kuendelea kufanya maisha yako kila siku. Mimi namshukuru Mungu kama vile Mungu alivyonijalia, basi hakuna namna nyingine yote.
Bana Nasoro. Nauli zimefika za kwenda taifa.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemesha, kutujalia sisi wote kukutana tena stesheni, kwa sababu wenzetu wengine hawajaiona siku kama ya leo hii. Kwanza inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu umeniuliza hela,
Yaani mchango wa wana stesheni kufika Mpirani.
mchango stesheni hakuna.
Hakuna.
Hakuna mchango stesheni, na hizi habari hazifai za kupapulisha maneno. Ujue unavyoongea unanitania mimi, lakini watu wengine wanachukua kama lilivyo na wanachukua kweli.
Wanachukua kama lilivyo.
Sawa.
Bana, jana Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji Jamhuri pale chuma 4 swafi, lakini Ki Stefan Azizi mabao mawili. Feilasufi ni kama vile anatimliwa kivumbi na Ki Stefan Azizi. Mikoi mbona umeinama?
Siku zote Waswahili wanasema ukimwona kobe kainama basi jua anatafakari.
Unatunga sheria zipi kwenye hilo?
Anaweza kwamba nikatunga sheria kuona namna ambavyo mambo yanaendaje, lakini siku zote huwa wanasema tu kazi ya mtoto ni kushangilia baada ya kula na kurukaruka mtaani na wenzake. Baba alivyotafuta riziki anakujua yeye, aidha ilipatikana kwa njia halali au ilipatikana kwa njia ambayo ni safi. Yote kwa yote ni ufahamu wa mtoto, lakini ukweli utabaki uko pale pale.
Kuwa Azizi ndo ana
Kile ambacho ninachozungumza nitaendelea kukizungumza. Kuna muda tufike mahala tusafishe nyeusi iwe nyeupe, lakini tukishaamini kwamba hii nyeusi na tunaendelea kusugua kwenye mkaa kuipaka rangi nyeusi, basi itaendelea kwa nini nyeusi. Kuna muda tunapozungumza kwamba tuna ligi bora, lazima tutengeneze mazingira ya ligi bora
na ni ligi bora kuliko.
ili kutaka kufika kule ambako chama cha mpira wanapambana Tanzania kwenye football ifike, basi kwanza tunatakiwa sisi wa chini tuanze kufanyaje? Kubadilika.
Kwenye lipi mbadiliko?
Kila mmoja anasema mwenye macho ambiwi. Wameangalia jana, walioangalia mpira, mimi sikuangalia.
Si ndo nimekuhabarisha sasa hivi ana mabao 17.
Sawa, ni hesabu hizo, ni hesabu.
Sasa wewe unaonaje hapo kwa Fei na Azizi?
No comment. Mimi Jumamosi najua Simba anacheza na KMC.
Arusha pale.
Ndio jambo kubwa ambalo liko ndani ya kichwa changu.
Ila ya mtani wewe hayakuhusu.
No comment.
Wana helikopta wa jamaa, umeisikia hiyo?
Sio helikopta tu awe na ndege, mimi nasema no comment.
Hayakuhusu.
Ni ngumu sana. Muungwana huwa anaongea na muungwana wenzake.
Na vyake vitendo vyako ni vipi?
Muungwana anaongea na muungwana wenzake.
Wenzi.
Mwizi ataongea na mwizi mwenziwe. Mtu wa mpira ataongea na mtu wa mpira mwenzake, na mtu wa magumashi ataongea na mtu wa magumashi mwenzake. Mimi nasema kama Mikoi Kisugu katika hilo no comment.
Bana, mtu wa mpira anaongea na mtu wa mpira mwenzake kwenye hilo dosa. Turudi kwako.
Kwanza nashukuru leo sio mzungumzaji sana na sikupanga kuzungumza kutokana na hali ya hewa ya kifua changu sio kizuri sana, lakini nitumie kipaza sauti hiki cha Scope Media, Wizi Sport na Rich Media kwa kuiambia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nipo hadharani leo hapa kwenda kumwombea radhi ndugu yangu Mikoi Kisugu kwa namna mambo yote ambayo amekwenda kuyafanya alafu hayajatokea. Sifa ya binadamu ni kuchutama, na ukiona familia baba amekosea alafu baba ameshindwa kwenda kuomba radhi, basi kijana wake ama mtoto wake anatakiwa aende akamwombee radhi. Mimi namwombea radhi Mikoi Kisugu kwa mambo mbalimbali. Moja, la kwenda kuahidi wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba atakwenda kutoa eka 4 ya shamba. Pili, atakwenda kuacha kuzungumzia mpira. Na tatu, amezungumza kwamba ikitokea Yanga itachukua ubingwa wa 3 mfululizo atakwenda kunipa milioni 5. Ili nimelipokea Na ninatumia kipaza hiki cha sauti kwenda kumwombea radhi ndugu yangu Mikoi Kisugu. Najua hawezi kupaza sauti yako kuiomba radhi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mimi kama mdogo wake mwanae nimeamua kuchukua fursa hii kwenda kuzungumza hadharani kupitia media hizi kwamba wananchi wote ambaye ni mashabiki wa Kisugu, mashabiki wangu, namwombea radhi Kisugu. Tunasoma sana komenti zenu, mnamtukana sana, mnamdharau sana, lakini hii ndio sifa ya binadamu. Sifa binadamu lazima akosee. Ni kweli ndugu yangu amekosea. Kwa hiyo wanajamhuri wote wa Muungano wa Tanzania na wengine ambao mpo nje ya nchi, kipekee kabisa leo namwombea radhi Mikoi Kisugu kwa kauli zake zote ambazo alikwenda kuzizungumza kabla ya msimu wa ligi kuanza 2023-24.
Bana, lake kubwa ni msamaha. Acha nimsikilize Nasoro kabla sijarudi kwa Mikoi Kisugu. Niliuliza kuhusiana na Ki Stefan Azizi pamoja na Feilasufi. Huyu kaomba msamaha, natamani kusikia maoni yako ni yapi kwenye hilo.
Mimi maoni yangu kwa ipi la Kisugu? Huyu Kisugu mimi nimemzoea siku nyingi tokea anabeba midomo yake. Analopoka lopoka vitu haviendelei. Kwa sababu huyu Kisugu mimi sishangai. Hapo kuniuliza swala la Kisugu, Dosa ndo atamshangaa Kisugu. Kwa sababu mimi Kisugu nimebeba naye. Kwa hiyo mimi namjua kwa akili yake ikoje. Kwa hiyo mimi hata siwezi kumwombea samani kwa sababu ndo akili yake inavyomtuma. Kwa hiyo mtu akili yake inavyomtuma, huwezi kumwombea samani, unamwacha hivyo aende na akili yake.
Nimeuliza kuhusiana na Azizki pamoja na Feilasufi.
Feilasufi na Azizki. Mechi bado zinaendelea. Na mpaka sasa hivi kwanza tunafurahi ligi yetu watu wanavyokimbizana hivi kwenye ufungaji. Sawa. Naona kwenda kumtoa mfungaji bora baada ya mechi ya mwisho ndio itaamua nani anaenda kuchukua kiatu.
Si wale wanaosema kuwa Azizi lazima achukue, wengine Fei lazima achukue.
Kila mtu ana maoni yake. Ila mimi siwezi kukwambia Fei anachukua au Azizi anachukua. Kwa sababu mechi bado zinaendelea. Si ushaelewa? Watu bado wanafanya wanakimbizana. Mechi ya mwisho ikishaisha ndio itaamua nani mfungaji bora, nani sio mfungaji bora, nani wa pili, nani wa tatu. Baada ya mechi ya mwisho itaamua.
Bana Mikoi Kisugu. Hapa tulikuwa tunazungumzia swala la Ki Stefan Azizi, lakini mpaka hivi sasa mambo yapo wazi na makubaliano ya pande zote mbili hayajafikiwa kwa mchezaji huyo kuongeza kandarasi ndani ya Young Africans. Zipo taarifa tetesi za kutoka nje ya mataifa ya Tanzania, lakini hata hapa ndani Ahmed Ally alishaliweka hilo wazi. Vipi kwenye hili wewe unazungumza vipi? Hela ipo Simba Sports?
Kwanza kabla sijalijibu hilo,
Una la kwako la moyoni tena.
moja, kuna jambo nisafishe hapa. Lakini nikitaka kuongea hili jambo pia nafsi inanisuta nisiongee, kwa sababu kwanza kuna vitu amekiri Dosa. Amesema kaka yangu, na siku yote kati ya kaka na mdogo nani anapata ufahamu mkubwa? Huyu kuna vitu asamewe, na mimi sijamtuma kuomba radhi kwa sababu hakuna kosa nililolifanya.
Eka 4 kwani Dosa
Yeye anasema aliweka hadi eka 4, aliweka hadi milioni 5. Dosa kwa sababu mpira kaanza kujua juzi, hajui maneno ya mpira. Kama huyo hodari ya kumwombea radhi wa kwanza muombe radhi Hajimanara. Aliambia dunia apewe pesa zote za dunia hii. Yeye akaenda Dar es Salaam Africa labda maiti. Sasa nenda muombe radhi aje amekufa.
yupo mzima?
Aliwahi kumwombea radhi? Hiki kichwa bado. Lakini sio Hajimanara anamuonea. Rais wake Engineer Hersi Said aliambia umma Yanga ikikosa ubingwa niulize mimi. Alimwombea radhi baada ya Yanga kukosa ubingwa. Huyu uelewa mdogo, lugha za kimpira huyu hajui. Kuna watu wanaweza wakaongea kwenye maiki katika mpira. Angalia Nasoro alivyokuwa busara leo kapiga kona. Maana anajua ningeenda kula atanipigia wapi. Nasoro kwa mkwepa hapa hapa kalegua. Kamwachia mzigo Dosa. Hawa watoto hawajui mpira. Lakini kwa sababu ndio vizazi vinatengenezwa vya baadaye, wacha tuende navyo. Kwenye football kuna muda mwingine kuna lugha ambazo zinapelekea mpira kufanyaje? Hivi kwenye chakula kuna kitu kibaya kama pilipili? Inawasha haiwashi? Lakini kuna watu wengine ili kunogeza chakula chao lazima aweke nini? Huyu hajui kama Haji alizungumza hayo maneno.
Amezungumza hapa hapo yazungumza.
Huyu hajui kama injinia aliwahi kuzungumza nini hayo maneno. Kwa hiyo kikubwa kwanza aombe radhi viongozi wake kwamba Haji alisema akenda Yanga labda yeye amekufa. Alitumia neno maiti. Ushahidi ninao. Haji maiti sasa hivi mzima. Ombe radhi kwanza Haji.
Lakini la pili umeniambia vipi Stefano? Mimi ninachojua kwenye uhalisia, thamani ya Stefano huyu mchezaji inapanda kutokana na quality ya kwake mchezaji mwenyewe kama mchezaji. Mimi naamini ninavyosikia kwamba Stefano anakwenda kumaliza mkataba wake. Inawezekana kabaki Dar es Salaam Africans, pia inawezekana kufanyaje? Pia akaondoka. Vyote viwili vinafanyaje? Ila ninachojua akitakiwa Yanga abaki Yanga lazima mfuko utoboke. Kujiona vijana mjini eh? Lazima mfuko ufanyaje? Utoboke. Kwa hiyo haya ya kusema kwamba anabaki anaondoka, mimi naamini kubaki kwa Stefano kwenye Yanga kutabaki mikononi mwa Yanga na kuondoka Stefano kutabaki mikononi mwa nani? Mwa Yanga. Lakini najua lazima kwenye usajili tunapokwenda, romance hizi zipo, tetesi hizi zipo, lakini mwisho wa siku waandishi, kwa nini tunakimbilia kwenye usajili kwanza tusimalize ligi?
Lakini wao wanayazungumza hata kabla ya ligi kumalizika. Kwa nini tuyaache sie kuzungumza?
Wao wakizungumza bado tayari tu kwenye mpira tunaingia kwenye makosa, kwa sababu dirisha la usajili bado, ligi haijafanyaje? Haijaisha.
Lakini ndo wakati wake huu, unataka lifike ndo uzungumze.
But wakati bado ligi imeisha.
Mbona ya Kibu Denis yamezungumzwa mapema kabla hata ya mechi 5 4 hazijachezwa? Huu ni muda wake Mikoi Kisugu.
Kuna document yote ya usajili ipo. Kwa nini tusizungumze cha maana kilichokuwa mbele? Kuna bingwa wa magumasi hapa, kuna kadi zimefutwa.
Tunarudi kule tena.
Kubaya kwani huko kuna uma eh?
Tunazungumzia hapa leo Mikoi Kisugu tustiki hapa.
Ukigusa huko vile vinapiga pa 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 pa.
Tustiki hapa. Aje Simba mtonyo upo.
Bwana ndugu yangu kula kalalamika, oh, tunarudia. Nyi kwa nini bati ya muitaki? Tunapozungumza bati ninyi mnakataa.
Azizi mnamtaka mumtaki?
No comment.
Tusaidie kwenye hili kaka.
Lipi hilo?
La Stefan Kiazizi.
Azizi ni mchezaji halali wa Yanga Afrika, na kama jana msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe aliweka wazi kwamba mchezaji huyu mkataba wake unaelekea kumalizika mwisho wa msimu huu, na ni kweli bado hajasaini kwa mkataba mpya, na amesema dhumuni ama dhamana ya Azizki kubaki katika Yanga ni sisi wanachama na mashabiki wa Yanga. Tutambakisha vipi? Ni sisi wenyewe wana Yanga kwenda kuungana na viongozi wetu kuhakikisha kila mwanachama kurenew kadi yake, kila mashabiki waende kujisajili kuwa wanachama wapya. Klabu ipo katika mikono yenu wanachama, nendeni mkatimize wajibu wenu kuhakikisha wachezaji wakubwa wanabaki katika klabu kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo kwa Azizki kuna midalo mingi sana, lakini mimi leo nataka nisimame tu hapa kuendelea kumuombea radhi ndugu yangu Mikoi Kisugu. Aliwahi kutoa kauli yake ambayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa taharuki kubwa sana. Moja ya kauli alisema, ni bora afe babangu kuliko Mo. Hii kauli wanajamii imetuhuzunisha sana,
Leo unatembea na kauli za Mikoi Kisugu.
zimetuumiza sana. Yaani ni mtu pekee ambaye alikwenda kumtoa thamani mzee wake. Na ukishaona mtu anafika kwenye stage hii kuna shida kubwa kwenye kichwa chake. Na ndio maana leo niko hapa kwa ajili moja tu, kwenda kumwombea radhi ndugu yangu. Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niko chini ya miguu yenu. Naomba mumsamehe kijana wangu, kaka yangu, mzee wangu Mikoi Kisugu. Kwa anaoyafanya sio sawa. Mpira kweli unahitaji maongezi, lakini sio kwenda kumtukana mzee wako. Sio kwenda kumdhalilisha mzee wako kwa sababu unapewa 100,000 200,000 na viongozi wa klabu yako husika. Hili jambo linaniuma kutoka kwenye moyo. Sisi tuna wazee. Wazee wanaangalia ya maongezi yetu.
Mimi nakupigia, sio nakupigia.
Wanakwenda kuchuja akili zetu, kwa sababu katika Injili, Taurati na Zaburi inasema mwenye kujifananisha na mtu yupo katika nao. Kwa hiyo mimi kuwa karibu na Mikoi Kisugu na kwa namna maongezi yake wanavyosema, kuna watu watasema mimi ni sawa na Kisugu.
Kumbe wewe ni tofauti kabisa na Kisugu.
Tofauti kubwa sana, mbingu na ardhi. Huwezi kwenda kuichanganya elimu ambayo imefika advance ukaenda kuichukua elimu ambayo imesoma MEMKWA.
Na ndio iliyokufundisha.
Yaani ile jambo halipo kwenye dunia hii. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naendelea kuwasisitiza lolote akalolosema Kisugu hususani kwa msimu huu, muendelee kumsamehe. Kuna nyakati binadamu wanapitia kwenye nyakati ngumu sana, na hizi ndio nyakati za ndugu yangu Mikoi Kisugu, mumsamehe sana.
Nasoro, limerudishwa kwenu jambo hili, limerudishwa kwenu jambo hili wananchi. Nataka kujua wewe mpaka hivi sasa umechukua jukumu gani kuhakikisha kuwa Stephane Ki Azizi anasalia ndani ya viunga vya wananchi?
Ujue swala la usajili ni swala la uongozi. Swala la uongozi na mchezaji. Sasa mimi siwezi kulizungumzia sana swala la Azizki. Azizki yeye ndo mwenye maamuzi. Nibaki au niondoke. Si ushaelewa? Akiondoka mimi sitoshangaa. Na wala akibaki mimi sitoshangaa. Kwa sababu mimi naipenda Yanga, mimi simpende mchezaji.
Wewe akiondoka fresh.
Yanga ameondoka wengi. Si ushaelewa?
Sembuse Azizi
Sio Azizki. Yanga ameondoka wengi. Kwa mimi swala la Azizki mimi siwezi kulizungumzia. Mimi naipenda Yanga. Mimi sipendi mchezaji. Si ushaelewa? Kwa sababu wachezaji ni mtu wa kupita. Ila klabu haipiti. Klabu ipo. Umeelewa sijui? Sasa Azizki maamuzi yake. Akitaka abaki, akitaka aende. Si ushaelewa? Kwa sababu Yanga wamepita wengi. Kaondoka Nabi na benchi la ufundi lote. Kaondoka Juma Shabani, Soda Pemba, kaondoka Ani Kibangala, kaondoka Fiston Kalala Mayele. Yanga ipo ipo.
ipo.
Yanga imechukua ubingwa hajachukua?
Imechukua.
Kwa hiyo Azizki nani?
Bana, baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold ulisikika ukisema kuwa unamwombea msamaha Shomari, unaombea mashabiki msamaha kwa Shomari Kapombe. Wamekosea nini mashabiki kwa Shomari Kapombe mpaka ukaona ipo haja ya wewe kuomba msamaha kwao?
Moja, nafikiri kwamba mwandishi umefuatilia vizuri sakata. Baadhi ya washabiki wa Simba walikuja kuzungumza maneno ambayo mimi binafsi kwa mtazamo wangu pamoja na mashabiki wa Simba haukuwa mtazamo sawa sawa wa ule shabiki. Yawezekana kama alikuwa sawa, basi pia busara na hekima ilitakiwa kumuongoza namna ambavyo kwenda kuzipeleka kile ambacho alichokuwa nacho, si ndio? Shomari Kapombe ni wachezaji ambao unapozungumzia Simba ndani ya mafanikio katika kipindi kirefu lazima unamzungumzia Shomari Kapombe. Na niliwahi kusema performance ya mchezaji inategemea namna ambavyo siku alivyofanyaje, alivyoamka. Leo yawezekana mchezaji akaamka vibaya, ukaja ukasema maneno mengi ya kupitiliza, kesho mkacheza mechi mchezaji akacheza vizuri. Kama kule ulikwenda kukaa kuzungumza maneno hayafai, je, unaweza kukaa kwenye mic na kuomba msamaha na kile kitu ambacho kilichotokea? Kwa hiyo ndio maana baadhi ya mashabiki wa Simba walinituma kwenda kumuomba radhi Shomari Kapombe. Namshukuru sana Shomari Kapombe kwa muungwana wake. Jana alinipigia simu, kiukweli lazima niseme aliipokea vibaya. Na kuna muda mashabiki wa mpira lazima tujue kwamba wachezaji kazini, mpira ni kazi yao. Kama unaamini wewe iko siku kwenye kazi yako unaamka vibaya, basi pia jenga taswira hata mchezaji pia iko siku anaamka nini? Anaamka vibaya. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa jambo jema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata yule mtu ambaye alizungumza alinipigia simu akakiri kwamba kaka, kweli nimeteleza, otherwise tumeshakubaliana, maisha yanaendelea.
Wataalamu wa Cuba waliona ile ishara ya Saido Ntibazonkiza mara baada ya kufunga bao lake la pili katika mchezo wa juzi dhidi ya Geita Gold kuwa ni ishara ya kuambia kwa heri Simba Sports. Muda mwafaka sasa wasaidiwa kupisha ili wafanye marekebisho ndani ya kikosi chao.
Ni kitambo sana Saido alihitajika kustaafu mpira, lakini kutokana na uhaba wa uendeshaji katika klabu ya Simba, nafikiri sijajua wanatumia falsafa gani za kuendesha, na ndio maana unaona miongoni mwa klabu ambayo zimekusanya wachezaji wenye umri mkubwa ni Simba Sport Club. Niliwahi kukwambia ukifanya tafiti katika klabu ya Simba kuna wachezaji wana 40 years, wana nani miaka 50, miaka 42, miaka 35. Kwa hiyo kama itakuwa Saido ameutumia mchezo wa Geita Gold kwenda kuwaaga wana Simba, ni jambo la kumpongeza sana Saido. Lakini kuna wachezaji wengi sana wanahitajika kuondoka katika klabu ya Simba Sport Club. Miongoni mwa mtu ambaye amemtaja ndugu yangu Mikoi Kisugu, Shomari Kapombe, show me the way. Kama atakuwa ni muungwana, atakuwa ni mwana fair play, hapa alipobakisha na Simba atafute njia ya kutokea. Hii itamsaidia kujenga status yake na sifa yake kwenye maisha yake ya baadaye. Kwa sababu binadamu hakuna mtu ambaye anakwenda kukuzungumzia kwa mazuri. Binadamu anakusubiri unapokuwa umeharibu ndipo anapokwenda kufanyaje? Kukukosoa. Lakini kama Saido ameamua kuondoka, na mimi nitamshawishi au nitamshauri, najua itakuwa ni ngumu sana, Shomari Kapombe, Kennedy Juma, Shabani Hussein Shabalala, yupo Clatous Chota Chama, yupo Donald Ngoma, Yupo wengi, wapo kina Baba Karisari, Saido Kanuti.
Hiyo reshuffle mbona inakuwa kubwa sana?
Timu nzima itakayoiondoka waje vizazi vingine vipya. Hii sio jambo dogo kwenye, sio jambo geni kwenye mpira. Mwaka 2018 sisi tunafunga bao 4 na Simba. Sisi tulikwenda kupiga mkeka wote. Ambaye mchezaji alibaki pale alikuwa ni Faisal Salumu. Lakini wale wengine wote tuliamua kuagana nao wakaenda na maisha yanaendelea. Lakini kwa watani zangu kama wataendelea kushikilia misimamo yao hii, basi kuna hali ya hatari zaidi msimu ujao watakutana nayo.
Eh bana Nasoro, unazungumza vipi kwenye haya?
Kwenye hilo kwanza mimi napenda Simba waendelee kubaki hivi hivi. Kwa mimi hapa, kwa sababu mimi ujue Simba siipendi. Kwa hiyo mimi sina ushauri wa kuwapa Simba. Ushaelewa? Mimi ushauri wa kuwapa Simba mimi sina. Kwa sababu adui yako muombee njaa.
Bora jahazi lizame.
Uweze adui yako eti ukamwombea shibe. Si ushaelewa? Hilo kwa mimi siwaombei Simba chochote. Mimi nawaombea wabaki na wachezaji wao hivi hivi, hao wanaosema bwana Dosa wabaki kwa sababu uzuri wao wanaujua wao, ubaya wao wanaujua wao. Mimi sina haja kujua ubaya wa Simba hata uzuri wa Simba. Shusha ila kwanza nataka nimwambie ndugu yangu Kisugu kitu kimoja. Mimi na yeye tunajuana siku nyingi. Haya maneno ya kunizushia zushia sio mazuri. Kuna watu wengine hapa wanajua kweli. Kwa hiyo maneno haya awaambie umma kuwa sio sahihi.
Eh bana, hem safisha kwenye hilo ili tumalize.
Lipi tena?
Analozungumza
Sijui mimi nimezungumza nini?
haujui tena mzee.
Mpaka kiasi kwamba anambia mimi nisafishe lipi?
Lipi la michango? La michango.
No comment.
Eh bana Dosa, tunamalizaje?
Bwana, tunajua kwamba mechi zimebaki mbili za ligi NBC 23 24. Kuna mechi ambazo zinahitaji kufanya maamuzi. Sisi kama wadau wa soka, mashabiki, tunataka kupeleka salamu kwa bodi ya ligi. Tunafahamu kwamba bodi ya ligi imekwenda kuingia ubia na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Tunawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, mechi za Simba na Azam kama wataweza basi wahakikishe wanaweka muda mmoja siku moja, kama itawapendeza hili, kwa sababu tunaona kuna viashiria vya rushwa. Tuna viashiria ambavyo vinataka kwenda kumnufaisha mtu fulani katika nafasi ya pili. Hatuwezi tukazungumza sana swala la rushwa, lakini kuna viashiria. Tunazungumza neno viashiria. Kwa hiyo kama itawapendeza bodi ya ligi, nendeni mkakate hiki kipande, ndugu zangu wa Scope na Wizi Sport. Tunawaomba bodi ya ligi na TAKUKURU waende wakasimamia hii michezo miwili. Kuna mtu anakwenda kunufaika. Tunaona kuna mijadala mingi inaendelea. Bodi ya ligi imetoa ratiba ya uwanja, mechi ikafanyika Isamuhyo, lakini taasisi nyingine inakwenda kusema mechi yetu inacheza Arusha. Ili jambo lina ukakasi. Kwa hiyo naenda ukapelekea salamu kwamba kama wameamua kuungana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, basi waende wakasimamie haki. Tunafahamu ligi yetu ipo nafasi ya 7 katika nafasi ya 6 wa ubora Afrika. Waende wakazingatia ili tunataka kuongezeka kwenda juu. Kama watabaki kuendesha mipango kama hii, ligi yetu itaendelea kudidimia.
Kwa dakika moja Kisugu, tunamalizaje?
Tuko Arusha, tunakwenda kucheza na KMC. Niwaombe sana wana Simba wa Arusha waje kuiunga mkono timu yao, waje kuisupport timu yao.